Naitwa Isaac Stumaeladi na hii ni Moz Public TV na leo tuko naye hapa Sound. Tunataka kujua sababu za yeye kutokuonekana kwenye game yetu hapa ya muziki. Ngoja tuanze kwa salamu afu mengine yatafuata. Brother, mambo vipi?
Kama kawa bro.
Inakuwaje?
Safi.
Sound upo kimya sana, nini shida labda kwenye muziki?
Ya mimi bro ni lazima niwe kimya maana siimbi saizi.
Okay, vizuri sana na tulikuona True Lion na kipindi True Music na True Lion wanaombana msamaha, labda pale kwenye press conference hatukukuona, shida ni
Sikukuwepo ndio ndo maana hamkuniona bro. Ya tatizo ni kwamba wenyewe walienda kule kuomba msamaha bila kunihusisha mimi mwenzao. Ya mimi mwenyewe nilisha kuviona tu mtandaoni na wenyewe wanaombaomba misamaha nini, hicho kitu kikanishangaza sana. Ya ila waliniambia nirudi na mimi, hicho kitu nilikataa kabisa. Niligoma, siwezi nikarudi kule.
Sababu ni zipi labda zilizosababisha sasa ugome kurudi kule?
Sababu mimi bana siwezi nikarudia matapishi. Mimi nilikuwa kule, tukatokaga kule, tukakorofishana na mambo fulani, tukatoka kule, tukaapa kwamba hatutorudiaga kule, afu tena ndo nionekane nimerudi kule, hamna. Ya mwanaume ni msimamo, so kama vile hapana.
Vizuri sana. Labda ni sababu zipi sasa unajua wewe zilizosababisha wakuache labda au wasikuambie kama wameenda kuomba msamaha?
Kiufupi nilikuwa sikubaliani mimi na mambo ya kurudi kule, na ndio maana waliona waende wenyewe. Kwa kuwa sound tunamwambia hivi hataki, basi sisi kama sisi twende tukaombe msamaha. Ndo sababu hiyo hivyo.
Ndio. Vizuri sana na hivi unajua ni nini ndo au akina nani ndo walianza kwenda kuomba msamaha? Ilikuwa ni True Lion ama ni True Music ndo waliwaomba watu waje kuomba msamaha ama vipi? Hatuelewi hapa. Akina nani walienda kuomba msamaha wenzao?
Hapo walienda kuomba msamaha kule ni True Lion. Maana True Lion si ndo imerudi kule. True Lion ndo imerudi kule True Music. Kwa maana True Lion ndo iliwaomba msamaha True Music. Ndio.
Na mpaka sasa hivi labda unajishughulisha na nini, labda unafanya muziki wapi na vitu kama hivyo?
Niseme saizi sina, yani siwezi nikasema kuna sehemu najishughulisha na muziki, nipo tu hivi nyumbani. Ndio.
Yaani True Lion umeachana nayo hivyo yani.
Ndo kama hivyo nimeachana nayo hiyo.
Labda wakisema urudi kule unaweza ukarudi.
Amna, siwezi nikarudi hata kwa dawa. Ndio.
Ni sababu gani labda sasa unashindwa kufanya hadi kwenye kundi zingine ama labda hakuna mameneja wanakufuata ili mfanye kazi?
Amna, niseme mameneja wananifuata. Ya, lakini kutokana na matatizo niliyopata hizi siku mbili tatu nyumbani, ndo wazazi ndo kama wana, yani ndo hataki kabisa niimbe.
Ndiyo. Labda watu wanaweza kutaka kujua ni matatizo gani ambayo uliyapata ambayo wazazi hawataki kuruhusu wewe kuimba labda.
Niliumwa umwa kabisa pale nyumbani, nikaja kupimwa, ilikuwa ni sumu ndo nilikuwa nimepewa. Sasa baada ya mimi kupewa sumu, anko pamoja na mama ndo akawa amenikataza kabisa vya muziki.
Labda waliona sababu ni kwenye muziki ndio umepata hiyo sumu ama vipi?
Nafikiri walifikiri ni kwenye nani muziki, na ndo maana walikataa mimi nisiendelee na muziki wangu.
Labda hivi manager akifika kwa mama na uncle labda akawahusisha akawaambia na wakaruhusu, upo tayari kurudi kwenye muziki?
Kwenye muziki wenyewe akikubali tu, mimi sina kipingamizi, narudi tu kwenye muziki kama kawaida.
Labda makundi gani ambayo yanakuja labda kukuomba kwamba ujiunge nao, labda hivi wanavyojua uko hivi hauna kundi lolote, labda umeachana na True Lion na vitu kama hivyo?
Makundi ni mengi tu, ila mimi nakutajia kundi moja, Bembe Stars ndo inanihitaji.
Okay, vizuri sana. Na je, upo tayari kama manager wa Bembe Stars akija kwa Maza na Anko na kuambia vitu kama hivyo?
Ya, mimi niliwaambia wasijali, mambo yatakuwa fresh tu. Kwa ndo kama hivyo.
Okay, vizuri sana. Na mpaka muda huu labda ni kipi ambacho labda ni faida gani ambazo umezipata labda kwenye muziki wako huu ambao umeimba hapo nyuma labda?
Faida ya, kuna vitu ambavyo nilikuwa sina nilivinunua pale ndani kutokana na muziki wangu na sifa ni yani, ni nani hadi nishakuwa na jina hapa kambini kutokana na muziki wangu niliofanyaga zamani.
Labda ni changamoto gani sasa unakutana nazo mitaani huko ukiwa unatembea wewe kama msanii wa hapa nyumbani?
Mitaani labda wanasema yule ulifanyaga vibaya kutoka banaponga sijui nini na nini. Mara Mara nasifiwa na watu fulani huku nasikia hakuna msanii pale, mara nini na nini, lakini hiyo yote inawezekana, mtu huwezi ukapendwa na watu wote. Ndiyo.
Vizuri sana. Kwenye muziki kuna mambo mengi. Hivi ni msanii yupi ambaye unamuona anafanya melody ambazo zinakukosha kwa hapa nyumbani?
Ni wasanii wengi, ila mi nitamtajia msanii mmoja tu aitwaye Ave Simba. Ndio.
Ni kipi ambacho labda kinakukosha labda kutoka kwa Ave Simba?
Yaani uimbaji wake tu, melody, kila kitu mimi waga nakikubali. Ndio.
Oh, na mpaka sasa tunaona umefanya nyimbo nyingi sana hapa nyumbani. Ni wimbo gani ambao kwa upande wako labda kwa zile nyimbo ambazo umezifanya unauonaga labda ni wimbo ambao umeua sana yani?
Kwa wimbo ambao nimeua sana ni Vumbi la Mtaa. Niseme Vumbi la Mtaa.
Ua sana mno.
Nyimbo nyingi ambazo nimeua, lakini nimeona tu nitaje hiyo ngoma moja ya Vumbi la Mtaa.
Vizuri sana. Na hapa nyumbani kuna wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri. Ni msanii gani wa kike ambaye unamkubali sana?
Dogo Zuu sijaona hapa ambaye amemzidi. Kwa wasanii wa kike Dogo Zuu ndo namba 1 saizi.
Vizuri sana. Labda hili swala la albamu ya Fighter labda umelisikia mtandaoni au umeshalisikia popote pale?
Wala sijalisikia. Ndio.
Au labda ushachukua aliko na mambo kama hayo, maana tunajua Fighter anaandaa album na hivi karibuni itaachiwa, au labda unatamani kuwepo labda siku hiyo, na maana aliko zinapatikana kwake pia hata kwa wanandoto, kitu kama hicho.
Kuwepo mimi sina kipingamizi, nikijisikia hata huko kwenye nani, kwenye albamu yake naweza nikawepo, lakini kikubwa ni kupewa hiyo aliko hiyo. Ndio.
Wanasemaga mtu ukitaka kitu labda unaweza ukatafuta, labda hivi uko tayari kutafuta aliko popote pale ambapo zipo, maana zinapatikana kwa Spy, kwa yeye Fighter na watu wengi tu.
Amna, mimi kutafuta aliko ndo hapana. Labda wenyewe wanipe aliko ndo naweza nikawepo nani nikashirikiana nao hapo.
Vizuri sana. Kwenye muziki wa hapa nyumbani ni kipi ambacho unaona kina mabadiliko? Ule muziki ambao mlianza kuimba hapo nyuma na sasa hivi kunaona kuna mabadiliko gani?
Mabadiliko yapo sana. Ya ule mziki tulioanza nao ule wa zamani na wa sasa una utofauti. Na utofauti wenyewe si tulizoea vimanyimbo vya kibembe kibembe ambavyo vitatrendi hapa hapa kwetu kambini Kongo na Marekani. Na Marekani. Sasa mziki wa hapa saa hizi wasanii wa sasa hivi wanapiga nyimbo ambazo hata, yani popote atakapoenda mziki na ukasikilika.
Ndio.
Ndiyo.
Vizuri sana. Na niseme tu neno moja kwa mashabiki zako pia na mashabiki wa Moz Public TV.
Ya nawapenda sana wana Moz Public TV, na kwa mashabiki zangu mnivumilie tu kidogo, haya matatizo tu yakiisha narudi kwenye game kama kawaida. Asante sana.
Niseme tu asante kwa kuchagua Moz Public TV, nikutakia siku njema.
Asante sana.